Sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu.
Kwa nini?
Nimeamua tu mimi mwenyewe. Hivi karibuni nataka kuolewa. Ukiendelea kunisumbua nitakublock na usinitafute tena, iwe mwanzo na mwisho. Namba yangu iwe kituo cha polisi.
Hanifa. Hanifa. Halo? Halo?
Penzi likamkolea, nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea, kazama kabisa nishindwe kuogelea. Sikuwa mpita njia, niliweka kambi, ni dhahiri nilitia nia, na ni kumbe kuridhia, japo niliahidi vyovyote kumpigania. Umenipa maumivu yanauma sana, hivi ni nani wa kuntibu? Kusema mimvivu, maana yapo mengi hadi nashikwa na aibu. Umeniumiza ukaribu, bebe ameondoka pasipo na sababu. Samona ni tabu, nilidhani angekuwa mjarabu, kumbe mabaya
Hanifa!
yanaumiza, yanauma ile mbaya. Mapenzi, mapenzi mabaya, mapenzi, mapenzi yanaumiza na huma ile mbaya.
Nimekukosea nini Hanifa?
Mapenzi, mapenzi.
Hanifa, kwa nini unanikatia simu Hanifa? Kwa nini unasema huwezi kuwa na mimi? Nina ubaya gani mimi? Na kasoro gani mimi? Mbona akili zangu zote zilikuwa kwako? Hanifa.
Minyoka mwenye sumu kali niseme na yachukia mapenzi.
Chumvi mdogo wangu. Chumvi. Mimi ni kaka yako. Lakini unavyoendelea kulia hivyo, mimi nadhani huwezi kupata msaada wowote.
Najua kwa wewe ni kaka yangu. Tena ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Nimekuweka kama baba yangu katika moyo wangu. Nalazimika kukuambia kila kinachonisumbua katika nafsi yangu. Kweli kabisa bro. Kuna kitu katika moyo wangu kinaniuma sana. Nadhani nilishakuambia kwamba kuna mwanamke mimi niko naye kimahusiano, lakini yuko mkoani. Nampenda sana sana, na nilifikiri kwamba anaweza akanipa faraja katika maisha yangu yote, lakini kumbe sivyo nilivyofikiria. Na ni mwanamke wa muda mrefu sana bro, ni mwanamke wa muda mrefu sana bro, ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana bro. Nimeanza naye tangu tuko sekondari mpaka tunafika chuo wote pamoja, lakini leo hii nimeweza kumpigia simu wakati nimekaa pale, amenikatia simu na majibu ya dharau kunijibu. Ameniambia kwamba hahitaji kuwa na mimi tena katika maisha yake na anakwenda kuwa mke wa mtu mwingine. Jamani, kosa gani mimi nimefanya bro? Kwa nini ananifanyia hivi mimi? Kwa nini ananiacha katika wakati huu mimi? Nampenda sana, nampenda Hanifa.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hawa wanawake wana mambo mengi sana, hasa kwenye swala zima la mahusiano. Mwanamke anaweza akakwambia kitu kwa kukutega wewe mwanaume, kuangalia una uzito gani wa upendo kwake. Lakini kwa nafasi hiyo wanaume wengi huchemka sana. Ndio kama wewe mdogo wangu. Mimi nadhani wewe mwanamke anakutania. Hebu acha kulia.
Unazungumzia utani bro? Sio utani. Maana kila ninapompigia simu hapatikani. Na neno lake la mwisho akasema kabisa usinitafute wala usinijue, mimi niko na maisha mengine. Na nikadhani kwamba labda simu yangu tu. Nikadhani simu yangu tu bro. Lakini kumbe kila aina ya simu, mimi mpaka marafiki zangu naomba simu, nisaidie simu yenu basi niweze kumpigia kipenzi changu. Lakini cha ajabu ni kwamba hapatikani. Hofu yangu ni kwamba anaweza akaniblock mimi au amebadilisha laini kabisa. Nampataje?
Nilijua wewe kakaangu unaweza kunipa ushauri au unaweza ukanipa wazo au ukajipa wazo wewe ukasema kwamba uende huko alipokuwepo au utafute njia ya kuweza kumpata. Unaniambia hivyo. Nini unachokiongea bro?
Chumvi, mimi nadhani unajua familia yetu iko vipi kwa sasa. Tuna watu wengi sana ambao wanatutegemea hapa nyumbani. Mama, dada, hata na watu wengine ambao wametuzunguka pia. Lakini unavyoendelea kulia kwa sababu ya mwanamke, ingali ya kuwa huyo mwanamke sio mwanamke wako wa kwanza katika maisha yako. Kwa nini uumize kichwa mdogo wangu? Ha?
Brother, wanawake wote unaozungumzia hawawezi kufikia thamani ya Hanifa. Hanifa ni mwanamke ambaye nampenda katika maisha yangu. Usimfananishe na wanawake wengine wote ambao mimi nishawahi kuwa nao. Bro, mimi nampenda Hanifa. Hanifa ndo maisha yangu bro. Siwezi kuwa mbali na Hanifa bro. Hakuna mwanamke anaweza akamzidi mahusiano. Mimi kumzidi Hanifa hakuna. Mimi sijali hao wengine, namjali yeye. Yeye ndo kila kitu katika maisha yangu.
Mdogo wangu, naomba unisikilize nikwambie. Kuna Waswahili wanasema ya ushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu. Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako. Mimi nadhani wewe ni mtoto wa kiume. Kuna vitu vingi ambavyo ni vigumu unapitia kiasi kwamba unashindwa hata mtu wa kumuelezea. Lakini yote kwa yote inabidi uyaweke moyoni. Ifikie hatua usipende kuonyesha hisia zako kwa watu wengine, ingali ya kuwa utawapa faida ambayo haina maana. Nikupe mfano mdogo. Mimi nadhani unaona kule mbele. Kule mbele kuna miti tofauti tofauti. Lakini nadhani kwa macho yako ya kawaida ile miti ikoje?
Kuna mti mrefu na mti mfupi.
Lakini kwenye hiyo miti ambayo ni mirefu na miti mfupi kuna miembamba na minene. Na hizo ndizo hatua ambazo binadamu sisi tunapiga. Nikwambie tu kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu inabidi uvisahau.
Never.
Move on mdogo wangu. Piga hatua nyingine.
Never bro. Bro siwezi. Bro moyo. Bro moyo. Moyo wangu unaenda mbio bro.
Nalijua hilo. Na mimi ni kaka yako nayekwambia ya maneno. Yaani hatua ambazo unapitia, mimi nishazipitia nyuma. Chukua maamuzi sahihi. Acha kulia.
Chumvi. Wewe Chumvi wewe. Mimi nani yako?
Mama.
Unajua kabisa kama mimi ndo mama yako, si ndio? Sasa kwa nini unanificha mambo yako? Eh? Kila unapokaa mwanangu unalia. Muda nikizunguka huku unalia. Ukisimama pale unalia. Hebu niambie mwanangu, kinachokuuliza kikubwa mno ni nini? Ni kipi kinachokusibu wewe? Eh? Mimi ndo mama yako. Mimi ndo muhimu kwako. Mimi ndo nataka nijue kila kitu kinachokuumiza mwanangu. Wewe unavoumia, mimi nazidi kuteseka ndani ya moyo. Wewe unavolia, mimi najisikia vibaya, najisikia uchungu, chango linaniuma la uzazi.
Mama.
Kwani unanifanyia hivyo lakini Chumvi?
Mama, hebu ngoja niongee naye.
Hebu nyamaza kwanza. Hebu niache. Mimi leo nataka nijue kipi kinachomsibu. Eh? Wewe upo dada yake, kaka yake yupo. Kama unashindwa kuongea na mimi, jambo lako ni la siri, kwa nini usiwaambie ndugu zako? Kwa nini usimwambie kaka yako na yule mtoto wa kiume mwenzio? Chumvi, unanitesa mwanangu, ni nini? Ah,
Halafu Chumvi, kama kuna kitu kinakusumbua aidha chuo au kuna changamoto yoyote unamekutana nayo huko, kwani usiniambie? Tatizo gani la kuwa kumtesa mama? Asha umri umeshaenda huyu. Inabidi sisi ndio tuwe wafariji. Jinsi anavyoishi na nyinyi hapa nyumbani, wewe na Kamugisha ni kama baba zake. Jinsi mnavyotakiwa kumlea. Watoto wa kiume ni nguzo kwenye familia. Hivi hujisikia aibu kweli kulia mbele yetu? Yaani ni kitu gani kikubwa ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye maisha Chumvi, ambacho unashindwa kuambia ndugu zako wa damu? Aidha chuo au mazingira, hasa hapa nyumbani. Just tell me, I'm your sister man. Alafu mimi ninavyoishi na nyinyi kinyamwezi, mpo uhuru na mimi. Sidhani kama kuna mtu yote nishai kumzuia nizoee. Alafu kuna kitu mimi mama huyu nakihisi. Yaani kutokana na experience yangu ambayo naishi nao na marafiki zangu, huyu kaachwa. Yaani kama hajaachwa huyu, kapata demu mwingine ambaye hamuelewi.
Wewe
Uongo? Wewe uongo hujaachwa? Nilikwambia. Haki ya Mungu. Stupid boy. Eti linaitika kabisa. Hivi kabisa mwanaume wa gentleman unalia kabisa mbele ya wanawake tikisa umeachwa. Huyu mwanamke ana nini bwana? Ana TV ndani. Yaani wazuri wanazaliwa kila siku, afu uko chuo bro unalia. Acha kunidhalilisha bwana. Wewe umetoka katika familia ya Nyamwezi bwana. Labda tu mimi nikupe siri moja. Mimi juzi kati tu wiki iliyopita nishapiga chini, si watano, si sita, wale si saba, hata sikumbuki vizuri. Pale kuna nani pale, kuna Jose pale, kuna
hivyo una matatizo gani wewe? Eh?
Kumbe mama uko hapa. Hebu ngoja niongee naye.
Sasa unaongea kitu gani kama hivyo? Unamfundisha au unazidi kumpotosha?
Basi mama, ngoja basi niongee naye jamani. Umesikia wewe? Achana nao. Mapenzi mtu akikuzingua leo, kesho asubuhi una mwingine. Wadada wapo kibao, mwana kakangu tena wakikushinda niletee midada yako. Ukinielewa tu nipe simu, mimi nishamuelewa mwamba huyo. Navuta tu waya, hello. Mami, najisikia kutoka lunch na sasa wewe unalia nini? Unalia tu.
Saizi jamani.
Salama.
Salama bro, karibu.
Sana shama.
Ma.
Nikupisha ukae.
Ah, mimi naingia ndani.
Kamugisha. Hivi huyu si mtoto wa kiume mwenzio? Eh? Huyu si mdogo kwako? Kamugisha, unamuacha ndugu yako analia usiku na mchana kila wakati, yani kulia tu. Kila nitakachomuuliza mimi haniambii. Kila nitakavyomgeuzia hivi nijue nini kinamtesa mwanangu sikijui. Wewe upo kaka, unashindwa kujua tatizo la mdogo wako kweli? Au mnaamua tu mimi kunitesa? Mnaamua tu mimi niumie? Kumbuka nyinyi mnavyoteseka, mimi nateseka zaidi yenu. Kumbuka nyinyi mnavyoteseka, mimi nateseka mara mbili yake. Mimi mzazi, mimi ndo niloingia leba, unalijua hilo? Sasa leo ndo ninakwambia, naomba unisaidie nijue huyu nini kinachomtesa. Kwa sababu huyu kaongea pumba tu, pumbavu mtupu. Anaenda kumwambia eti mwanamke, mwanamke, mwanamke ni nini? Kamugisha, niulizie huyu mtu, naumia mama yako.
Wewe nilikwambia nini? Kwa nini kila siku unaruhusu tuongee neno moja kila siku? Eh? Kwa nini upende kutumia elimu yako kusolve mambo yako? Wewe ni gentleman bro. Mama anatutegemea, dada anatutegemea humu ndani. Tunasimama kama wanaume, lakini leo unaendelea kulia, alafu unalia mbele ya dada na mama pale. Kwa upende kutumia akili? Eh? Haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Si unyanyuke?
Kwa gentleman. Tupo ndani mama.
Kajehu. Hivi mama huyu babangu mmoja kweli na huyo mimi au na baba mwingine?
Pumbavu mkubwa wewe. Mtu mkubwa mzima lakini akili huna. Unaenda kuongea mambo ya kijingajinga kishenzi shenzi mbele yangu. Unamfundisha kakako, unampotosha. Unataka mwanangu aje kutumbukia kwenye shimo. Wewe. Wewe. Chunga sana akili yako. Chunga sana kichwa chako. Mimi usiniangalie hivi. Mimi sikuoni haya magoko yako yamekuwa marefu eti kwa ajili wewe nikuogope. Mimi hata ufike kama jiti, mimi ndo nitakaye kukata kwa sababu najua shina lako limeanzia wapi. Bwege wewe.
Mimi nadhani naomba tu muishie hapa.
Mimi natamani nikufikisha hadi stendi.
Hamna bwana mamangu, lakini kitu kikubwa ambacho napenda niwaambieni, safari yangu mimi ni ndefu. Kwa sababu nitaenda moja kwa moja hadi Malawi, kwa hiyo hiyo safari itachukua takriban wiki 2. Kwa hiyo naomba maombi yenu sana.
Yaani mwanangu, mimi roho yangu nyeupe. Yaani lazi zangu zote nakukabidhi mwanangu, zikulinde.
Amina.
Ehe, malaika babu yako, malaika bibi yako, ya baba yako, mama yako, na Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, akufanyie wepesi. Uende salama, urudi salama mwanangu.
Amina mama. Amina mama.
Basi tufanye dua kidogo mama.
Haya, tuombeni dua jamani.
Sawa.
E Mwenyezi Mungu, nakutanguliza wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu sina mtu wa kumtanguliza zaidi yako.
Amin.
Mwanangu anasafiri, anatembea na vyombo vya moto.
Amin.
Naomba aende salama, arudi salama.
Amin. Amin.
Mungu mfanyie wepesi. Mungu usimwekee kikwazo, usimwekee pingamizi.
Amin. Amin.
E Mwenyezi Mungu mfanyie kila linalowezekana, muondolee mausda, ondoa watu wabaya wenye vijicho.
Amin. Amin. Amin.
E Mwenyezi Mungu nakuomba wewe ndio tegemezi langu, sina mwingine zaidi yako Mwenyezi Mungu na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amina. Lakini nilisahau kitu kimoja.
Nini tena?
Wakati wa kurudi kwangu mimi huku nataka nije na bonge la surprise.
Surprise hiyo.
Na surprise hii nitaifanya mkoa wa Mbeya.
Kwenye mchere huko mcherererinyo.
Mimi labda nikuombee tu dua bro. Uende salama urudi salama. Mungu akutangulie kwa kila heri.
Amina.
Nikwambie mama yangu, kuna zawadi yako kubwa sana ambayo nitaileta. Mdogo wangu pia Chumvi, kuna zawadi yako kubwa nitakuletea.
Asante mwanangu.
Bila kumsahau mdogo wangu Furaha.
Mi dada yako.
Unaipenda mimi kaka yako.
Kwa kupenda uzee huu.
Basi mimi nadhani nisiwachoshe mama yangu.
Haya.
Naomba tu nitangulie.
Basi sawa.
Haya.
Tawamisi sana.
Haya.
Tutakumiss pia.
Haya.
Nyumbani mwanangu.